Jeshi la polisi nchini limepokea msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya hospitali na vituo vyake 26 vinavyomilikiwa na jeshi hilo nchini. Msaada huo umetolewa na Marekani kupitia shirika lake la misaada la USAID, ni pamoja na vitanda vya hospitali, vifaa vya upasuaji, mashine za ultrasound na vifaa vinavyohusika kwenye chumba cha upasuaji.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amepokea msaada huo na kueleza kuwa utapunguza tatizo la vifaa tiba kwenye hospitali za polisi na kutoa wito kwa wananchi wanaoishi kuzunguka maeneo ya vituo vya afya vya polisi kutumia huduma zao, hasa wakati huu ambapo jeshi hilo linaendelea kufanya marekebisho na maboresho ya vituo vyake. Jeshi la polisi lina jumla ya vituo vya afya 33 nchini huku likiwa kwenye mchakato wa kutafuta mashine za CT scan na MRI ili kuwezesha hospitali kuu ya polisi jijini Dar es Salaam kupata hadhi ya kuwa ya rufaa.
Tunakuahidi kufanya kazi kwa bidii pamoja na kukabiliana na changamoto kubwa ya uhaba wa watumishi wa kada ya afya ambao tunao. Na pia tutaomba pia utusaidie kuwajengea uwezo askari ambao ni madaktari wetu na watumishi wengine ili kuondoa uhaba wa baadhi ya taaluma tulizonazo.
This is the kind of synergy that USAID would like to promote in its partnerships and development initiatives in the country. The United States government is committed to a comprehensive approach to strengthening the health systems in Tanzania. Our focus is to ensure that quality services reach the people of Tanzania. This has been clearly outlined in the USAID Tanzania 2014-2019 Country Development and Country Strategy Results Framework.
Askari, familia za askari na majirani zetu kuitumia hospitali ya Kilwa Road na vituo tiba vyetu vya polisi kote nchini kwa kupata huduma ya afya. Nichukue nafasi hii kualika Watanzania wote, hospitali yetu ni vizuri nzuri, iko vizuri na vifaa vya kutosha. Tunaomba Watanzania na tunachukua bima, tuna wodi nzuri. Kwa yeyote ambaye ataona kwamba ana matatizo ya kiafya, ili jeshi wasifikiri ni wakati jeshi la zamani, tunajali sana mteja.
Mbali ya msaada huo, watu wa Marekani pia wamesaidia ufadhili wa majengo matatu ya hospitali kuu ya polisi ambayo ni majengo ya chumba cha kuhifadhia maiti, chumba cha kutolea dawa na chumba cha wagonjwa walio kwenye uangalizi maalum.
Raia wa kikosi cha afya, wageni
David Ramadhan, Channel